Mtazamaji, na tusalie mkoani Kagera huko ambako Waziri wa Nishati na Madini Profesa Sospeter Muhongo amewataka wakazi wa kata ya Minziro, eneo ambalo ndio kitovu cha tetemeko la ardhi kilipoanzia, kuendelea na shughuli za ujenzi wa taifa kama kawaida, huku akiwataka wataalam kutoa elimu sahihi kwa wananchi ili kuondoa hofu miongoni mwao.
Waziri Muhongo amesema hayo mara baada ya kutembelea eneo hilo akiwa ameambatana na wataalamu mbalimbali kutoka Wakala wa Jiolojia Tanzania, Chuo Kikuu cha Dar es Salaam pamoja na watendaji wa Shirika la Umeme Tanzania TANESCO, na kuwasisitiza wataalamu wao kufanya utafiti wa kina ili kubaini chanzo cha tetemeko hilo. Mwasu Sware ametuandalia taarifa ifuatayo kutoka mkoani Kagera.
Msafara wa Waziri wa Nishati na Madini Profesa Sospeter Muhongo ukielekea eneo la Minziro wilayani Misenyi, kilomita 97, sehemu ambayo ndio chimbuko la tetemeko la ardhi lililotokea Septemba 10 mwaka huu. Hapa ikawa ni maswali kutoka kwa wananchi na kisha waziri kutoa maelekezo.
Sasa nipende kuelewa kwamba hapa tu kwa siku za mbeleni kama mwezi au miezi miwili inayokuja hatuwezi kupata athari zaidi sisi wananchi wa hapa.
Kufuatia tetemeko hili la sasa ambalo limetikisa Bukoba yote, uratibu wa matetemeko madogo madogo yanayoendelea inaonyesha upungufu wa nguvu zake. Nguvu zinapungua kadri siku zinavyoendelea.
Kwa hiyo mipasuko kwa lugha nyingine ni kwamba ni kitu mpasuko umetokea, bado hawajaziba mpasuko, kwa hiyo utaendelea. Ni kama jinsi ambavyo nguo inachanika, kama hujaishona inaendelea kuchanika.
Waziri Muhongo akasisitiza umuhimu wa wananchi hao kupewa elimu sahihi.
No, ijayo Profesa, leteni watu au nadhani weekend ndio mnakuwa mko wengi, si ndio? Kwa hiyo waje Jumamosi. Alafu muonanie wapi? Kuna shule hapa? Ah, njooni hapa hapa jamani.
hapa hapa kwenye chimbuko ambalo
Kwa hiyo waambieni wana kijiji Jumamosi saa 4 asubuhi ya wiki hii njooni hapa, mnakuja kupata mafunzo ya awali.
Kwa upande wake, mtendaji mkuu wa Wakala wa Jiolojia Profesa Abdulkarimu Mruma akawasihi wananchi wa Minziro kuchukua tahadhari katika sehemu ambayo tetemeko la ardhi limetokea.
Ndio kuna kitovu hapa niliposimama, ninapolenga hapa kilomita 10 kwenda chini ndio kitovu cha tetemeko la ardhi lililotikisa Bukoba.
Hii ni nyumba ambayo imeteketea yote kufuatia tetemeko la ardhi ambalo lilitokea Septemba 10 mwaka huu. Na nyumba hii ipo katika mpaka wa Tanzania na Uganda. Eneo hili linafahamika kama Kampanji katika kijiji kilichopo nchini Uganda. Nikiripoti kutoka katika eneo hili la Kampanji kati ya mpaka wa Tanzania na Uganda, naitwa Mwasu Sware wa TBC.